Sasa kuna hili swala kutoka kwa Wema Sepetu kuhusiana na Steven Kanumba. Of course amezungumza zungumza mengi mengi sana kutoka kinywani kwake, na kuwekea video hapa, msikilize Wema Sepetu alafu uje kuniambia kwamba unadhani ni halisia kutokana na hiki ambacho Wema Sepetu anakizungumza hapa kumuhusu Steven Kanumba, au pengine kuna namna fulani tu ameamua tu kuzungumza kwa sababu tunafahamu huko nyuma mengi yaliyotokea Wema Sepetu pamoja na Steven Kanumba yalikuwa ni mengi zaidi, lakini kuna machache ambayo Wema Sepetu aliyazungumzaga. Mimi nataka nikuwekea hapa, alafu mwisho wa siku utakuja kuniambia kama kuna uhalisia au hakuna ukweli. Naitwa Gabi Official, naomba kabla sijakuwekea hii video hapa msikilize Wema Sepetu. Kuna stories na updates nyingi sana za mastaa ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa uweze kufahamu on time. Kwa hiyo cha kufanya, check chini ya hii video hapo, kama ulikuwa bado hujasubscribe basi fanya kulibonyeza neno limeandikwa subscribe. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Wema Sepetu anashare na sisi hapa. Naitwa Gabi Official kama ambavyo nimeweza kukuambia, na hii ni Bongo Vibe. Msikilize Wema Sepetu kwenye moja ya maneno mazito mazito aliyowahi kuzungumza kuhusiana na Steven Kanumba, alafu utakuja kuniachia comment yako. Enjoy.
Kusema ukweli, mimi nisingekuwa movie star kama isingekuwa Kanumba. Nisingejiingiza kwenye mambo ya filamu kama isingekuwa Kanumba. Yeye ndo alioniingiza kwenye masuala ya movie. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kwamba nina talent ya kuigiza. Ni ndo nilikuwa niko fresh from Miss Tanzania, unajua eh? Kwa hiyo ni mimi nilikuwa tayari nimeshajiweka kwamba mimi I'll always be a model, na mimi hapa my plans naenda into modeling. Kwa mimi hata sikufikiria kwamba nitaingia into acting. Sikuwahi kufikiria kwamba na mimi siku moja nitakuja kuambiwa action na nitaambiwa cut. Thanks to him, thanks to this brother, akaingia in my life na akaniintroduce kwenye tasnia ya movie. Nakumbuka tulikaa akaniuliza, hivi unaweza ukalia? Nikamwambia no. Nilishtuka nikamwambia naomba please usiniingize kwenye movie, mimi siwezi. Akaniambia no, no, mimi nimekuuliza tu unaweza ukalia? Akaniambia je, unaweza ukafanya yani ukaact kama mama mlokole au mwanamke mlokole au mwanamke ambaye ameshika dini sana? Akaniambia no, nikikuangalia I see you got talent. Kwa hiyo alivyoniangalia akaniambia kwamba nikikuangalia naona kwamba una talent, unaona, lakini haujajitambua bado, nitakuintroduce kwenye movie. Nikamwambia I cannot do movie, unaona. Akaniambia you will do this movie. Ndo akanipa script ya Point of No Return. Kunipa script ya Point of No Return, nimeenda nayo nyumbani, nasoma ile role ya Dina, nikasema Mungu wangu siwezi. The next day tukaenda kwa Mtitu Game pale, bosi wake alivyoniona tu akasema huyu ndo Dina. Kwa hiyo I was scared na nini, yani mpaka zile process zote za kuingia kambi, yani ikawa nilikuwa sipo, yani kuja kujigundua kwamba kweli kumbe this is not a dream, this is real. Siku hiyo ambaye tunaanza kushoot scene ya kwanza, sijielewi, natetemeka, kamera kibao. Yes, sio kwamba naogopa camera, this time I'm acting, it's not like I'm in front of the camera, I'm posing, I'm modeling, unaona. Kwa hiyo this time I'm acting, I'm playing a role. Fortunately, yani without even me yani kuamini kwamba nimefanya vizuri, sikuwa na take 3 sijui take 4, yani mimi nilikuwa ninaenda tu, yani nilifanya tu, yani boom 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 mpaka mwisho, and I was so good in it and I was like, God, kumbe I have talent. Kitu ambacho nakumbuka kusema ukweli, naweza kusema kwamba I thank him in one way or another, kwa sababu if it wasn't for him mimi nisingeingia kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naikumbuka and I'm very grateful kwa sababu until today I'm in it and I'm in it to be in it and I'm in it to win it.